Mkiniangalia mimi nakaa afya yangu ni mbaya. Si niko chonjo? Ruto 10 bila break. Ruto! Ruto! Mimi ningependa kusema hivi. Kitu ya kwanza. Nasikia watu wa opposition wanaongea sana. By the way, wako na mdomo sana by the way. Nikiangalia kitu ya kwanza, Natembeya alikuja na lengo moja, lengo nzuri sana, kuunganisha Waluhya. Lakini penye alikosea tu kuingiza Wamunyoro huko wakiwa na huyu jamaa anaitwa Malala. Walituonyesha wanataka kudivide Waluhya, ambapo tunajua Musalia Mudavadi na Wetangula. Hao ndio watu wako pale kushikanisha Waluhya, ambao 2032 tuko na Musalia Mudavadi. Piga makofi. Tukikuja second round tuko na mtu anaitwa Matiangi. Wacha nikwambie, kama wewe ni Mkisii uko hapa na usinisikilie ubaya. Mkisii hawezi kuwa president wa Republic of Kenya. Narudia tena, Mkisii will never be a president of Republic of Kenya. The reason is being, wacha niseme kitu ya kwanza yenye nasema. Kenya tunaruliwa na ukabila. Kaa ukijua hivyo. Na kabila yenye inaweza kuwa president hapa Kenya ni kabila tatu. Kabila tatu, na kabila ya kwanza ni Mkikuyu, kabila ya pili ni Mkalenjin, kabila ya tatu ni Mluhya. Wakienda sana Mjaluo, akienda sana Mkamba, akienda sana Mkisii hapatikani, akienda sana Mkisii hapatikani, akienda hata 10 Mkisii hapatikani. Mkisii atakuwa president wapi? Kwa opposition, the only person who is having votes is Musalia, not Musalia, is Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka ako na votes kwa nini? Stephen Kalonzo Musyoka kwake ako na 2 million. Keep that in your mind. Ako na 2 million. Stephen Kalonzo Musyoka penye yako sahi. Stephen Kalonzo Musyoka ametembea na Baba Raila Amolo Odinga ambaye ni mjukuu na Bongo Mumia. Ametembea na yeye kwa Wajaluo ambapo akisimama hata kama Ruto atasimama kuna Wajaluo watapigia Stephen Kalonzo. Wakienda Western kuna Waluo watapigia Stephen Kalonzo ambao wanaamini Raila Amolo Odinga ni mjukuu na Bongo Mumia. Kuna akienda pale hivyo mlima kwa mashemeji wake kuna wale watampigia kura. Na wacha nikwambie, Wamunyoro anataka hii kitu, anataka ende ichukue. Na najua hatapatia Stephen Kalonzo Musyoka. Na kama ukijua Stephen Kalonzo Musyoka hawezi hata baba yake, na tayari ashakula kitu. Njiani anakuja serikalini. Sawa, piga makofi juu ya hiyo.
Usilazimishe kupiga. Wako wapi?
10 bila break. 10 bila break. Kitu ningependa kumalizia, kwa nini Ruto atapata 10 bila break? Point yangu ya mwisho. Point yangu ni kuwa kama ukijua penye uko hapo hivyo Raila Amolo Odinga anaenda kusimama. Na kama ukijua tuko na like 90% Wamunyoro atasimama. Raila Amolo Odinga atasimama kuharibia Wamunyoro kula. Na Raila Amolo Odinga atasimama si win akuwe namba 2. Kalonzo atakuwa namba 1. Na kawaida Raila analianga ameibiwa. Namba 3 ataliliaje ataliliaje president ameibiwa na namba 2 haja complain. Asante.